Salimu wote mahali mlipo, nawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Majina yangu ni Apostle James Kilonzo, tuko katika kanisa la Lita Apostolic Makongeni Thika. Tunawakaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo karibu sana wewe unayenisikia na wewe uko ndani ya madhabahu. Leo hii nataka niongee juu ya roho ya mpinga Kristo. Ninajua ya kwamba ni habari ambao umeipata vizuri, lakini haujaelewa sauti ile ya mpinga Kristo. Lazima Mkristo atakuwa. Kwa hivyo ndiye maana inaitwa mpinga Kristo ama Antichrist. Bwana Yesu asifiwe mahali popote ulipo. Nataka niende kusoma kwa kitabu cha Danieli. Naenda kusoma kitabu cha Danieli 11 mstari wa 30. Biblia inasema hivi: maana marikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhabikia hilo angano takatifu na kutenda kadri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo angano takatifu, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu ndiye ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watasimamisha chukizo la uharibifu. Na hao wafanyao maovu juu ya hilo angano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Wacha tuombe. Baba, nasema ni asante mfalme uishie milele kwa ajili ya msikilizaji wangu. Nasema ni asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Ninabariki kila mmoja anayenisikia, nami niendapo kunena Mesia, ninaomba ukaachilie mbingu ya ufunuo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Asante kwa neema na kwa uweza wako, na ni katika jina safi la mwanao Yesu Kristo. Nataka niongee juu ya roho ya mpinga Kristo. Hii ni habari ambao ninajua wengi wanaijua. Hakuna mahali kuna jina Antichrist kama Mkristo hayuko. Kwa hivyo wengi wanafikiria kwamba ni jambo itakaotokea wakati kanisa itakuwa imenyakuliwa. Nataka unisikize mpendwa vizuri, ukiwa mahali pale huko. Tumeona Danieli akiongea akisema, na wakati huo utafika wakati ambao patatokea roho ya kupigana na ibada, na ile roho itakapoingia duniani, Biblia inasema ya kwamba itaingia na ile lengo kubwa sana itakuwa ni madhabahu. Ninajua ya kwamba tuko na shida na janga imetokea. Ninapoiangalia katika ulimwengu wa roho, naona kitu kingine tofauti na kile ambacho tunanena juu yake, maana nikiangalia katika kila sehemu pamewekwa distance ya kutosha, lakini ya madhabahu ingine ikiwa 1.5 ya madhabahu imekuwa ni kama 20 km away from the altar. Ni kumaanisha ya kwamba ni utawala ambao umesimama, na baada ya kusimama lengo ni madhabahu. Maana Biblia inasema ya kwamba utakapoingia ule utawala, wenye silaha watarudi upande wake na kufanya kama vile wapendavyo. Itahakikisha ya kwamba imekamata wale walioacha hilo angano takatifu, wao ndiye watakuwa kwa hiyo mikutano, halafu baada yao injili itakaohubiriwa pale itakuwa ni ibada ya kujipendekeza. Inataka unisikize vizuri. Hiki kitabu cha Danieli aliyekifunua ni mtu anaitwa Yohana katika ufunuo wake, wakati ambapo alikuwa ametoka nje ya mwili huu, maana mwili ulikuwa umejaribiwa, mwili ulikuwa umepigwa. Mpaka wakati huo ndipo maana malaika akashuka akaweza kufunua kile kitabu cha Danieli, maana sio kila mtu anaweza akafunua kitabu hiki cha Danieli. Watu wengi wanasema wakati mpinga Kristo atakapokuja nitakimbia, sijui nitafanya nini. Basi wakati wa kukimbia umtafute Mungu ni sasa, sababu tayari utawala ulioshika na kukamata dunia hii, Biblia inasema ya kwamba wenye silaha hawezi wakaijua. Na ndiye maana ukiangalia wakati Kristo alipokuja alitanguliwa na mtu anaitwa Yohana akihubiri juu ya sauti ya mtu anayelia kwa nyika. Hakuenda kwa wafalme waende Kusikilizana, lakini alikuwa nyikani, wafalme wakatoka waende kwenye nyika ili wakaweze kumuona yule aliyekuwa akihubiri habari za yule Kristo atakayekuja. Biblia inasema serikali ya wakati huo haikumpa mtu anaitwa Yohana kibahati, maana walimkamata wakamkata kichwa, wakaendelea wakakata kichwa tena cha Yesu Kristo, wakakata vichwa za mitume, sababu mpinga Kristo tayari alikuwa ameingia duniani. Ninataka unisikie vizuri, ile ujumbe nataka nikuletee, maana korona ambayo mnapigana nayo nimeona ikiwa spirit ya kupinga Kristo, ambao wengi hawakuelewa ni ya kwamba tuko mbali na madhabahu, lakini hakuna distance njiani wala hakuna distance masokoni. Ni kwa sababu madhabahu ile mnyama ndiye ililenga. Na ukiangalia Yohana alipokuwa akiandika Ufunuo, Biblia inasema Ufunuo 13 mstari wa 3 kuendelea, Biblia inasema dunia nzima ilisimama na ikauliza, ni nani afananaye na huyu mnyama? Nimeona Waitalia, nimeona Wamarekani super power, wote wakiuliza ni nani afananaye na huyu mnyama, na zote tukamwabudu. Akakalia kiti cha Mungu, Mungu akatoka naye akakaa, ibada ni yake ndiye anafanyiwa. Ninataka unisikie siku ya leo, kulikuwa wakati kama huu, wakati dunia ilikuwa inaendelea vita kama za leo. Biblia inasema pakatokea mfalme mmoja ambaye ako kitabu cha Wafalme wa Pili 17 mstari wa 24, Yeroboamu akakosesha wana wa Israeli, wakakataa na wakatoka kwa njia za Mungu. Biblia inasema ya kwamba huyo mfalme wa Asiria akawaendea watu wa Babeli, akawaleta kwa nchi ya Israeli. Biblia inasema walipoingia wakakaa Samaria, hapo ndipo wakakataa kuelewa ya kwamba Waisraeli kuna Mungu wa ishara huwa wanaabudu. Biblia inasema walipoletwa mahali pale palitokea simba wakaanza kuwaua, wakauliza, je, hakuna kuhani ajuae juu ya Mungu wa nchi hii? Ninataka unisikize, huyu ni mnyama anakula, anahitaji kuhani ajuae juu ya Mungu wa Israeli. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninajua ya kwamba kutasikilizanwa, madhabahu zirudi, lakini kutakuwa ni unafiki mkubwa sana, maana madhabahu ingekuwa ndiye kitu cha mwisho kufungwa, lakini chaonekana kitu cha kwanza. Nikiongea maneno haya, naongea kama vile Mungu amenisaidia na vile Mungu ameyafunua. Hii ndiyo ingekuwa kitu cha mwisho, lakini ndiyo itakuwa ya mwisho kushughulikiwa, sababu ni roho imeingia ikatembea na siku za Danieli. Biblia inasema ya kwamba Danieli alipokuwa akitaka kuangusha ufalme wa Uajemi alitumia siku 21, nao serikali pasipo kujua, tumetumia 21 kufunga madhabahu, tumetumia 21 soko ziendelee, tumetumia siku 30 madhabahu iongelelewe. Kwa hivyo ni siku 21 za roho ya mnyama kutawala, kwa sababu sio wengi wanaoiona wanaendelea kusema ya kwamba wakati wa Mungu unafaa. Hakuna wakati wa Mungu. Wakati Mungu ameondolewa sehemu yake, inakaliwa na mnyama. Siku ya leo ndiye maana unaona simba ameingia anatuhuma, sababu roho inayotawala inaitwa mpinga Kristo, kile ambacho imekasirikia, ile ghadhabu kubwa sana. Ninajua ya kwamba ni madhabahu, lakini Biblia inasema ya kwamba kutatokea watu wa mjuao Mungu wao, watakuwa hodari wa kuhubiri, wataelewa majira ya Bwana, wataelewa sehemu za Jehova. Hata unafiki ukifanyika, bado watambaki wanaomba, watambaki wanamtafuta Mungu. Ninajua wakati unakuja ambao madhabahu zitaachiliwa ziendelee. Uangalie vizuri, zitafuatwa mingi nyuma yake, utapata zimefungwa, sababu ni roho ya mnyama inatawala. Itawekewa mikakati ambayo haiwezi ikafikia, sababu ni roho ya mnyama inatawala. Ni wakati watu wa mjua Mungu Wao wakalilie nchi, maana mnyama huyu serikali hamjui. Nataka unisikize vizuri. Wakati ambapo Yohana aliingia akihubiri Injili, hakuingia nyumba za wafalme, maana alijua hakuna nafasi ya wateule. Wakati Yesu alienda kuzaliwa, hangezaliwa kwa Herode kwa sababu Herode ni mfalme, sababu hizo nyumba zingekubali Kristo azaliwe. Hata leo hii ninajua nyumba za wafalme haziwezi zikaruhusu Yesu Kristo azaliwe. Kama angezaliwa angekuwa ameponya korona kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambao ninaongea na mtu anaelewa kinachoendelea, watu wamjua Mungu wao. Yesu akaongea juu ya siku hizi akasema ya kwamba na wakati huo watasimamisha chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Mkiliona limesimama patakatifu, eleweni kuna mnyama anatawala, anaitwa Antichrist. Amepima madhabahu nguvu, anaenda arudi akifanya jinsi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inajua ya kwamba ninapoongea watu wengi wataniona wazimu, lakini yale Mungu anafunua sitaacha kuyaongea mpaka wakati Kristo atakaporudi mahali hapa alichukue kanisa lake, na maana ninajua ni kwa wachache, kwa sababu ya hao wachache ndiye ninaongea juu yao, maana msaada wenu hauko kwa serikali sasa, uko mikononi mwa Jehova. Ninajua ya kwamba Mungu wa Israeli anangojea wale wanaomjua, wamuombao kwa hakika, wampendao kwa mioyo yao. Mungu akanitokea akaniambia, anangoja aone kilio, sio cha watu wakililia kurudi kazini, ni kilio cha watu wanaomrudia, ni kilio cha mioyo inaompenda. Hicho ndicho kilio ninaongea juu yake leo, waelewe ya kwamba ni mnyama tunapigana. Nione wakiomba, wakilia kwa kumpenda Mungu, sio kwa sababu kazi zimeisha, sio kwa sababu ya kwamba wamevutwa kazini, lakini wanalia sababu wanampenda Mungu wao. Hao ndiye wanaweza wakaelewa sauti ya umunyama, wanaenda mbele za Bwana si kwa sababu kuna kitu wanataka, ni kwa sababu wanampenda. Hao ndiye wanaweza wakapigana na huyo mnyama. Siku ya leo nisikize, mfalme wa Siria alipofukuza watu wa Samaria, ninaona simba wakikula wale watu wa Babeli mpaka wakatafuta kuhani. Ni wakati pataonekana kuhani, hapo ndipo huyu mnyama hataacha kuuma watu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Ile nguvu iko ndani ya neno. Sidhani kama korona inaweza ikasimama pale, lakini ninaangalia nguvu ya neno imeondolewa, pakasimama mnyama. Ni wakati ambao ni wa kusimama na kuelewa ya kwamba madhabahu imetingizwa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninajua kuna mtu ambaye ananisikia, ninajaribu kujaribu kuingia kwa njia ambayo ni ya kiungu ili upate kunielewa vyema. Mahali popote ulipo, elewa ya kwamba hakuna jina Antichrist ama mpinga Kristo kama Mkristo hayuko. Kwa hivyo itajifananisha na Mungu. Ninajua distance tumeweka kila mahali, hata tukitembea njiani, nataka uende ukiangalia utaona kuna distance, na alafu ukiiona uniambie ya kwamba ya madhabahu imewekwa kiasi gani, ikiwa ya hapa duniani na ya soko imewekwa 1 mita. Ninajua kwa madhabahu inaitwa 20 km away from the altar. Siku ya leo sikiza vizuri, ni mnyama anaongea, serikali haiwezi ikamwelewa. Panahitaji kuhani anayejua habari za Mungu wa nchi kwa jina la Yesu Kristo. Na sababu ukweli huu haupendekani, nimepeletea wachache wale ambao wako upande wa Jehova, sababu ukweli hausikikangi. Ninaletea wachache ambao wanaelewa kawaida ya Mungu wetu. Ule mfalme akauliza, kuna mfalme ambaye anajua kawaida ya Mungu? Ninaangalia ya kwamba wakiulizana, je, kuna kuhani ajuae kawaida ya Mungu? Kawaida ya Mungu wetu ataabudiwa. Mungu akamwambia Musa, ukitoa watoto wangu katika nchi ya Misri, ishara ndiyo hii, wataniabudu katika mlima. Kwa hivyo ukiona kitu kinaondoka Wa ibada, elewa ya kwamba ni roho ya Farao inaongea ndani ya nchi, maana aliwaambia ishara itakuwa ndiyo hii, wataniabudu katika mlima. Kwa hivyo ukiona ibada ikiendelea, ujue Mungu wa Israeli anaongea. Ukiona ibada imesimama, jua kuna mnyama anatawala, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ishara ndiyo hii, kuna watu watamwabudu. Ishara ndiyo hii, kuna watu wataisha. Ishara ndiyo hii, kuna watu watafinyiliwa. Ishara ndiyo hii, kuna wale wamjua Mungu wao watatembea wakitenda ishara na maajabu, sababu Mungu anatoka kwa kiti cha enzi kwa ajili ya kanisa lake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninajua unanisikia vizuri, na ndiye maana Danieli anaongea, anasema wale watakaenda kwa hiyo mkutano sio watu wajuao Mungu, watahubiri injili ya kujipendekeza, vile ambavyo kutakuwa na ushauri wa kutosha utaingia. Ninajua ya kwamba siku ya leo vitu ambazo zimechapishwa zinasema hakuna meza, lakini kwa hoteli kukuliwe. Hii ni ishara ya kusema ya kwamba serikali haina shida, ni mnyama ambaye amekaa akatawala. Wako wapi wawezaye kumjua ili wakaweze kupigana naye? Ukiangalia vizuri, si shida ya serikali, ni shida ya wateule kuelewa ya kwamba nini kinapigana na kanisa, si serikali, ni mnyama. Maana Biblia inasema and the armed forces itarudi upande wake. Kwa hivyo haitajua kana kwamba ni utawala, bali watauliza ni nani awezaye kupigana na huyu mnyama. Maana Ufunuo 13 mstari wa 3 ninasikia wakiulizana ni nani awezaye kupigana vita na hii mnyama anaitwa korona. Sio wengi wajuae kupigana vita nao, isipokuwa wale wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima. Hao ndiye nanenea leo, nimwambie ya kwamba bado jina lako kama liko, Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Ishara itakuwa ndio hii, tutamwabudu Bwana hata kukiwa hivi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Vita ni za Bwana, wapendwa, elewa ya kwamba ni wachache wataiona mbingu, na ndiye maana tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka saa hii ya Apostle Kilonzo, wale ambao wanaomjua Mungu ndiye watakaoweza kupigana, sababu Biblia inasema ya kwamba wenye nguvu ndiye watakaotega ule ufalme wa mbingu. Kwa hivyo lazima kuwe kuna mwenye nguvu wanaopigana naye, ndiye huyu mnyama ambaye amesababisha kila mtu anauliza ni nani afananaye naye. Yesu Kristo hafanani naye, ni mkubwa. Yesu Kristo hafananishwi na hiyo, ni mkubwa. Na ndiye ninaongea siku ya leo, ninene na mtu nimwambie yule ambaye tunamwabudu hawezi akafananishwa na hii, ni mkubwa. Ninajua ya kwamba tuta keep distance na shukuru, lakini chunga usikeep distance na Mungu, muachane na yeye daima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaelewa ya kwamba madhabahu itakuwa ndiye suluhisho ya mwisho, lakini baadaye itafuatwa nao pia moja kwa moja ikipigwa, maana mikakati itakuwa nzito kuliko wateule vile wanafikiria. Lakini watu wamjua Mungu wao, ninaomba mtu akamjue yule anamwabudu. Hebu muulize yeye, simba kabila wa Yuda anaweza akafanya nini? Sababu jambo ndiyo hili ya kwamba wamjua Mungu wao, licha ya kuwa wataanguka kwa upanga, wamjua Mungu wao, licha ya kuwa wataingia korokoroni, wamjua Mungu wao, watafanya mambo makuu, watakuwa hodari wakisema mapenzi ya Mungu pasipo kwenda kando. Hata leo hii hakuna kujipendekeza, mapenzi ya Mungu ndiyo hii, aachwe akaabudiwe kwa jina la Yesu. Ishara ya kuwa nchi imepona ni wakati watu watamwabudu Bwana. Wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba mkiona mkiniabudu katika mlima, mtajua ni mimi Bwana ninaongea. Mkiona ibada ikiendelea, mtajua ni mimi Bwana ninaongea. Mkiona ibada imesimama, jueni wa Misri wamewaweza. Leo hii wa Misri wamesimama ili wasimamishe ibada, lakini unisikize, wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu na ya ajabu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Ninajua kuna mtu nafikia mahali, ninajua kuna ujumbe ambao ninafikisha. Unisikize vizuri, yule aliyenituma ni mwaminifu, jambo lote aniambialo nilifanye, sinanga budi kulifanya, na lote asemalo niseme, hilo ndilo mimi husema. Kwa hivyo siku ya leo elewa ya kwamba sio kawaida ya kuangalia lalamikia serikali shida yako, lakini ole wako wewe usiyejua ya kwamba mtawala huu serikali hawezi akamjua. Na maana Biblia inasema na serikali wenye silaha watarudi upande wake, watauliza ni nani afananaye na huyu mnyama. Wataondoa sadaka ya kila siku kama vile kusifu kwako mara ya mwisho. Ninaona ya kwamba ni wakati kanisa zilifungwa, kumaanisha ya kwamba sadaka hiyo imeondolewa, ibada za kuabudu ziliondoka. Ni wakati huo mnyama aliongea akapanajisi patakatifu. Siku 21 ni za kuvunja anga, lakini zilitumika madhabahu kufungwa, zilitumika madhabahu kufinyiliwa. Sababu gani? Ni sauti ya mnyama ambao haiwezi ikajulikana na wafalme wa dunia hii. Na ndiye maana ukiwaangalia walitoka wakaenda nyikani kuangalia mtu anaitwa Elijah, mtu ambaye alikuwa na kula nzige na asali ya msituni. Huyo ndiye walienda kuangalia, wakashangaa, ni mtu huyu anatabiri kama Mungu, lakini mavazi anatabiri kama Mungu na hata chakula hana. Siku ya leo Elijah akiamka atasema arudi kaburini, maana badala ya watu ambao ni wakubwa wafalme watoke kwa viti vyao wakuje kutafuta manabii, sisi ndiye tunaenda kuwatafuta mahali walipo. Hii inaenda kinyume cha neno. Serikali ya Herode haikuruhusu Elijah akae, serikali ya Herode haikuruhusu Yesu akae, serikali ya Herode haikuruhusu mitume wakae, hata hii haitaruhusu tukae. Kilicho cha maana ni kwamba tumuite Mungu, ataonekana, aponye nchi, maisha irudi kawaida, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mpinga Kristo ni kitu imejificha, hata kuwasiliana mtawasiliana, maana Biblia inasema watahubiri injili ya kujipendekeza. Ninajua ya kwamba mikono tutaoga, mioyo ikiwa chafu. Ninajua ya kwamba sanitizer tutafanya, lakini mioyo iko mbali na Mungu. Ni kusema ya kwamba kinachosumbua mtu ikiwa kiko moyoni, hata unawapo mikono hakiwezi kikapona. Kwanza ponya moyo, ukiponya moyo utaponya mwili wote. Ukiponya mawazo utaponya dunia nzima, na mwili wote umebebwa na wazo lako. Wakati unawaza Mungu ameshindwa, hivyo ndivyo alivyo. Wakati unawaza Mungu ni mshindi, hivi ndivyo alivyo. Siku ya leo najua kuna mtu nafikia, ninakuambia ya kwamba tafakari maneno haya, angalia yale Mungu anaongea na uangalie yale dunia inasema. Ni mambo mawili tofauti, maana tayari roho ya mnyama imetawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, nasikia amen. Sema amen mahali pote ulipo. Ninaongea hivi kwa sababu gani? Ninajaribu kutafuta nione mfalme ambaye alikuwa mahali pale akaufukuza Wasamaria na wakaondoka, wakaenda wakakaa kwa nchi yao. Kumbe wakasahau ya kwamba madhabahu imeachwa ikiongea Mungu katika anga ile ya Wasamaria. Walipoenda watu wa Babeli kukaa pale, simba walikuja wakawaua. Mfalme akauliza, je, hakuna kuhani? Niletewe kuhani ajuae habari ya Mungu wa mji. Panahitaji mtu ambaye amebeba Mungu wa Kenya atakayeponya nchi, maana dunia nzima inauliza ni nani afananaye na ule mnyama. Hakuna mtu anaona Mungu anamfananisha na mnyama, Mungu anaondolewa. Siku ya leo ninaita huyo Mungu wa Israeli akawe Mungu juu ya maisha yako, akawe ufunuo juu ya maisha yako, akawe ufahamu juu ya maisha yako, na akiwa ufahamu na kuambia umepona, maisha yako imepona. Barikiwa sana na Mungu, neema ya Mungu ikakutoshe na kibali cha Bwana kikawe juu yako, juu ya jamii na juu ya kila utendalo, kwa jina la Yesu Kristo. Na roho ya mpinga Kristo, Kristo amesimama juu ili akatamalaki, na wacha akatamalaki juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, kibali cha Bwana. Shalom.